Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Talisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 6 mstari ule wa 4 hadi ule wa 9. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 4 hadi ule wa 9. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninenayo kukuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nao uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uishipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Mstari wa 8, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Amen. Kaeni wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha leo kuwepo mahali hapa na ametupa ibada yenye furaha, ibada yenye utulivu, ibada ya kupokea baraka kutoka kwake mwenyewe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Nilisoma neno hili la Mungu ambalo litatutangulia katika matukio yote yaliyoko katika ibada yetu siku ya leo. Tuna watoto wetu wa Kipa Imara ambao watapata baraka za Mungu leo, lakini tuna watu ambao wataingia katika unyumba mtakatifu watabariki ndoa yao leo, lakini pia tutakuwepo na ubatizo wa watoto na ubatizo wa watu wazima, lakini pia tutakuwepo na ushirika mtakatifu wa chakula cha Bwana. Kwa hiyo ni matukio ambayo kipekee Mungu ametuandalia siku ya leo ili aweze kuisha nafsi zetu tena upya, aweze kutujaza tena upya, aweze kutusogeza kwake ili tuendelee kutembea katika nuru yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu kilichoandikwa baada ya Musa kupokea sheria, au tuseme kupokea amri za Mungu katika mlima Sinai. Katika mlima Sinai. Baada ya Musa kupokea sheria na amri za Mungu katika mlima Sinai, kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kiliandikwa. Maandiko haya ya Musa yaliandikiwa kizazi kipya kilichozaliwa baada ya wana wa Israeli wengi kufa jangwani. Kwa hiyo maandiko haya yalitumika haswa kwa kizazi kipya baada ya wana wa Israeli wengi kufa jangwani walipotoka Misri kuelekea Kanaani. Kizazi kile kipya ambacho kilibaki kilizaliwa baada ya wengi wao kufa, ndio ambao wametumia hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati chenye maagizo ya Mungu mwenyewe, sheria za Mungu mwenyewe, taratibu za kuishi za Mungu mwenyewe, na mpaka sasa ndizo ambazo sisi tunaagizwa tuzifuate na kuzishika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda watu wake na Mungu anatupenda sisi sote. Mungu anataka tujenge uhusiano wetu kwake, tujenge uhusiano wetu wa upendo na furaha juu yake yeye mwenyewe, tukimsikiliza, kumfuata na kuzishika sheria zake na amri zake. Kitabu hiki kinaweka wazi kabisa namna ambavyo Mungu anataka tuishi. Anaweka mkazo kwenye sheria kati ya Mungu na watu wake. Haleluya. Anaweka mkazo wa sheria na taratibu kati ya Mungu na watu wake. Mungu anavyopenda watu wake waishi. Mungu anapenda watu wake wampende yeye tu na wasiwe na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Leo vijana hawa wataenda kupokea baraka za Mungu. Wataenda kuwa Wakristo watu wazima ambao sasa kwa lugha nyingine tunaweza tukasema wanajua mema na mabaya. Wanajua nini maana ya Ukristo.
Wanajua nini cha kufanya na nini cha kuacha. Umesikia kwamba kitabu hiki kinatukumbusha yale ambayo mmekwisha kufundishwa, ya kwamba Mungu anapenda tumpende yeye tu na tusimchanganye na miungu mingine. Kwa hiyo niwaombe vijana mnaopata kipaimara, haijalishi mnaishi kwenye mazingira ya namna gani. Biblia inasema wazi katika kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2 mstari wa 14 hadi wa 16 ya kwamba tuyatende mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Anasema kabisa kuna kizazi kilichopotoka, lakini kati ya hicho kizazi kilichopotoka, ninyi mnaoishi na hicho kizazi muonekane kama mianga katika anga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnaambiwa msiangalie mnaishi kwenye kizazi cha namna gani, bali muangalie ninyi mnaenendaje kwa kile mlichokipokea. Mungu anapenda watu wanaompenda, wanaompenda kuliko vitu vyote, watu wasiomchanganya na miungu mingine. Kwa hiyo ukisikia kwamba kuna matambiko mahali fulani, kwa sababu ilikuwa ni mila na taratibu na desturi za kifamilia, waambie mimi nimeokoka, nimempokea Kristo, sitaki mila, maana Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na usiogope kusema umevalishwa ujasiri wa Kristo. Nini maana ya kipaimara? Kipaimara ni kuwa imara. Kama ni uimara, ni lazima uimarike katika roho. Ukiimarika katika roho, ukisema hapana, hautabakia kuwa wewe. Mungu atashoka, atakusimamia, atakuwa nguzo yako ya moto, atakulinda, wala adui hawezi kufanyia chochote. Kwa nini? Mungu anakuwa nguzo ya moto dhidi ya maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema anapenda watu wampende yeye kuliko vitu vyote, wasimchanganye na miungu mingine. Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi. Kumbukumbu la Torati 5:5 hadi 7 anasema hivi, mstari ule wa 5 anasema, nami wakati ule nikiwa nimesimama kati ya Bwana na ninyi ili kuwaonesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani. Naye akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini au kiliko chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, napatiliza wana maovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye Mungu ndiye aliyetutoa katika nchi ya Misri, katika utumwa wa dhambi. Mungu aliamua kujitoa, akavaa mwili wa mwana, akaamua kujitoa kufa msalabani ili atutoe kwenye utumwa wa dhambi, mateso na mauti. Na anasema yeye ndiye ambaye ametutoa kwenye haya mateso, kwenye hizo dhambi. Anasema tumsujudie yeye tu, tumwamini yeye tu, tumfuate yeye tu, tumpende yeye tu, na tusimchanganye na kitu chochote cha kutengeneza wala cha kuchonga chenye mfano wa mbinguni wala chenye mfano wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanaabudu ng'ombe, kimbia mpaka ukatike mgoo. Ukiona wanaabudu mti, kimbia ukatike mgoo. Ukiona wanaabudu ardhi, kimbia ukatike mgoo. Maana yuko Mungu aliye hai ambaye atakutetea, atakupigania, atakuokoa. Naye amesema yeye ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Maana wamekubali kuja kwake, hachanganywi na mtu yoyote, hachanganywi na kitu chochote, hachanganywi na mamlaka yoyote, maana mamlaka yake yapita kila keto. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nitapatiliza kizazi cha baba zenu cha kwanza hadi cha nne cha wanichukizao. Bwana Yesu asifiwe. Akisema nitapatiliza, nitalipa kisasi. Kisasi cha Mungu hauwezi kustahimili mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni wakati wa kuanza kujitathmini. Hivi mimi kweli Leo hii ninapata baraka za Mungu. Mimi nimebatizwa, nimepata ishara msalaba usoni na kifuani. Nimekaa nikala kiapo cha kumkataa shetani na kazi zake zote. Nimekuja kuthibitisha ubatizo wangu nikiwa mtu mzima mwenye akili, ninauelewa baada ya kufundishwa na kuelewa, na nikakiri tena kwa kinywa changu baada ya wazazi wangu kukiri kwa niaba yangu, nikakiri tena yale maneno na mkataa shetani, nikajiweka kwa Mungu, nikapokea baraka za Mungu. Alafu leo nijichanganye na dunia ambayo Mungu amesema nisijichanganye. No, kataa. Mungu atasimama upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atasimama upande wako. Shida ni kwamba watu wanajichanganya, watu wanaabudu wa vitu, watu wanaabudu watu, watu wanaogopa miungu zaidi ya kumwogopa Mungu. Na ndio maana unatishiwa kwamba usipofanya hivi laana itakufuata. Unaogopa kweli, unaenda kufanya chukizo kwa Mungu. Nikwambie mtu wa Mungu, Yesu Kristo alikufa pale msalabani, aliondoa laana zote duniani. Laana ya kibinadamu haikukote, laana isiyokuwa na sababu haikupati. Hakuna laana isiyokuwa na sababu itakayokupata, maana yuko Mungu aliyesimama kwa niaba yako. Hakuna laana itakayotesa. Nikwambie, hata ukiambiwa utakufa hautakufa, utaishi ukashuhudia matendo makuu ya ajabu ambayo Mungu atayatenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utashuhudia matendo makuu ya ajabu ambayo Mungu atayatenda katika maisha yako. Wale mnaoingia kwenye ubatizo wa watu wazima, niwaambie watu wa Mungu, kama umepita milima na mabonde, umejichanganya na dunia tangu ulipokuwa mtoto mpaka umekuwa mtu mzima, leo umepata neema ya kuingia kwenye Ukristo ukiwa mtu mzima, ukiwa na akili timamu, fuata maagizo ya Mungu, lishike neno la Mungu na uishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati ambalo tumelisoma, Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 6, ile mistari tuliyoisoma ni sala au tunaweza tukasema ni maombi tunayoagizwa kuyafanya kila siku katika nyumba zetu. Naweza nikaita ni maombi au sala ambazo ni agizo la Mungu kufanya kila siku katika nyumba zetu. Wana wa Israeli walimwamini Mungu na waliamini ya kwamba Mungu ni mmoja na katika Mungu mmoja atawashindia, na ndicho ambacho kilifanyika. Na hii tunaagizwa sisi ya kwamba tujifunze na kuishi na tuwafundishe watoto wetu kuzishika amri za Mungu, kuzishika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuwafundishe watoto wetu. Tunaambiwa tuwafundishe. Utamfundishaje mtoto kama we mwenyewe unaenda kinyume na kile unachomfundisha? Ili mtoto wako aweze kujifunza jambo jema kwako, ni lazima wewe uwe mfano wa kwanza wa kuigwa. Moja, uwe mhudhuriaji wa ibada ili mtoto wako ajifunze kuhudhuria ibada. Ya pili, uwe mtu wa shukrani ili mtoto wako ajifunze kutoa shukrani kwa Mungu. Ya tatu, uwe mtu unaogopa dhambi ili mtoto wako aogope dhambi na kukimbia dhambi. Tusipoogopa dhambi, huyu mtoto akitoka hapa akienda huko duniani hawezi kuogopa dhambi. Atafanya mambo ya ajabu, utaletewa hapo na magonjwa, utazika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe hukumfundisha kutii, kwa kuwa hukumfundisha kumkimbilia Mungu, kwa kuwa hukumfundisha kulishika neno la Mungu. Kwa hiyo tunaagizwa tuwafundishe watoto wetu yale ambayo tunayajifunza kutoka kwa Mungu. Tumepewa amri 10, zile amri tuzishike, alafu tuambukize kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema, sikiliza we Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Mstari wa 5 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kama kuna kitu unatakiwa ukipende duniani, namba 1 ni Mungu aliye hai. Haleluya. Kuna watu wanapenda hela, lakini cha kwanza ni Mungu, maana hela zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo watu wanasahau kwamba kila kitu kinapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanapenda watoto, lakini nikwambie huyo mtoto ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Na akitaka kumchukua anamchukua saa yoyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agizo ni kumpenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, akili na nguvu. Kila kitu unachokifanya kianzie kwa Mungu kwanza, halafu mengine yatafuata. Amri hii Inasisitiza kutii sheria za Mungu, si kwa itikio tu, no, kwa vitendo. Na ufanye ndani kwako na watoto wako. Pawe mahali pa sala, pawe mahali pa ibada, pawe mahali pa maombi, pawe mahali pa kufungua wengine, pawe kimbilio. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tujitoe katika kumtumikia Mungu. Tukijitoa katika kumtumikia Mungu, akili zetu, nguvu zetu, mawazo yetu na maisha yetu yakijitoa kwa Mungu, tunaweza kuwafundisha watoto hawa namna ya kuenenda katika kizazi kilichopotoka, lakini wao wakaonekana taa katikati ya kizazi kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 anasema, anazungumza, anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, yawe katika moyo wako. Haya maneno anayotuamuru, anasisitiza kwamba yawe katika mioyo yetu. Leo Mungu anatuamuru nini? Leo Mungu anatuamuru nini? Anatuamuru kuwa mashahidi wa Yesu katikati ya watoto hao au vijana ambao wanapata kipaimara. Anatuamuru tuwe mashahidi wa Yesu katikati ya wale wazazi na wadhamini watakaosimama kwa niaba ya watoto watakaobatizwa. Haleluya. Anatuamuru tuwe mashahidi, na tukiwa mashahidi tutakuwa walimu wazuri kwa wanafunzi wetu ambao ni watoto wetu na familia zetu. Kipaimara nimekwisha kukwambia, kwa maneno mengine ni uimara. Uimara unaozungumzwa ni uimara wa kiimani. Haleluya. Uimara wa kiimani. Ukiwa na imani iliyo imara, imani iliyo thabiti, adui hawezi kukufanyia chochote. Katika mafundisho ambayo umeyapata kwa mwaka mmoja na nusu, yale mafundisho yanapaswa kukuimarisha na uweze kusimama katika yale mafundisho. Hayo ndio ambayo tunaamriwa leo tukayatende katika maisha yetu. Umeambiwa usiibe na kweli usiibe, usitukane usitukane, usizini na kweli usizini, usifanye mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Simama kwa Mungu, ishi maisha ya mapenzi ya Mungu. Umeambiwa usiwe na miungu mingine na ni kweli usijichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mzazi wako anakuambia twende kwa mganga, mwambie mganga wangu mkuu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi naenda madhabahuni, siendi kwa mganga mwingine. Kimbilia madhabahuni, utakutana na Yesu mchana peupe na atakujibu katika hitaji lako ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, si kuwafundisha tu, kwa bidii, kwa bidii. Usipofanya bidii ni ngumu. Unajua hata leo kufika hapa kutoka kule tulikotoka na hili tope, tumefanya bidii. Gari imeyumba, tukashuka, tukakutana mawe, tukapangua mtoni, tukasogea mpaka tukafika. Kwa nini? Tumefanya bidii ili tufike. Na hivyo hivyo kuwafundisha watoto wako waweze kusimama na kukulia imani, unatakiwa ufanye bidii. Sio legelege. Wewe mwenyewe uendi kanisani, usomi Biblia, utafakari neno la watoto, hauimbi hata zaburi nyumbani kwako. Useme huyu mtoto atakuwa no, ufanye bidii kuwafundisha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mzazi ambaye unatenga muda wako wa kuweza kuwafundisha watoto wako ili waweze kulipokea neno la Mungu na mafundisho ya Mungu yaweze kuwasaidia katika maisha yao. Kitabu kile cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 21. Yohana 14:21. Neno la Mungu linasema hivi. Yohana Mtakatifu mlango ni ule wa 14 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya. Anasema yeye aliye na amri zangu ndiye anipendaye. Kwa ukikubali kuzipokea na kuzishika amri za Mungu, Biblia inasema, Mungu anasema huyo ndio mtu anayempenda. Na anasema huyu mtu anayempenda yeye atampenda pia. Na anasema atajidhihirisha kwake. Kwa maneno mengine, Mungu atakuja katika maisha yako.
Akae na wewe, akulinde dhidi ya maadui zako, akutunze, akupe kile unachokitaka. Kwa nini? Kwa kuwa umekubali kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tukikubali kuzishika amri za Mungu na kuziishi amri za Mungu, huko ndiko ambako tunapokea baraka. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 5 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa hiyo kama tunampenda Mungu na kuzishika amri za Mungu, hapo ndiko ambako na sisi tunajulikana kuwa ni watoto wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Kumpenda Mungu kunakwenda sambamba na kuzishika amri zake, kushika sheria zake. Na kama tunawapenda watoto wetu na hatumpendi Mungu, tunakuwa tunawaingiza watoto wetu katika mafundisho ambayo hayatawasaidia katika maisha yao. Maana hatuwafundishi kupokea baraka kwa Mungu, maana hawatamjua kumpenda Mungu. Watajua kumpenda mzazi, lakini hawatajua kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hawatajua kumpenda Mungu. Kwa hiyo mimi niwaachilie wito huu siku ya leo. Niwaombe kabisa mjitahidi kwa ajili ya kusimama kwenye mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Mzishike amri za Mungu na sheria za Mungu na kuwafundisha watoto usiku na mchana, kila siku katika nyumba zetu. Mafundisho ya Mungu yawe ndio chakula chetu cha kwanza. Mioyo yetu imwelekee Mungu. Anasema tumpende kwa mioyo yetu yote, akili zetu zote na nguvu zetu zote, ili na ajidhihirishe katika maisha yetu. Mungu atusaidie tuweze kufanya hayo na tupokee baraka kutoka kwa Mungu. Amen. Tushangilie Bwana Yesu kwa na tusimame. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Na sasa Bwana, tunakusihi tunapoenda kuendelea na ibada hii, utukufu wako utufunike na nguvu zako zitufunike, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Neno la